Ndugu zangu wa Tanzania, wa Afrika wenzangu, Mungu yupo. Mungu yupo kwa dhati kabisa, kutoka moyoni naamini hilo. Mungu yupo. Lakini sasa sisi tuna ugonjwa mmoja, mbali na pamoja na kwamba tunaamini Mungu yupo, lakini imani yetu ni kama inakuwa nzito zaidi, hata inafikia hatua tunamvisha Mungu majukumu ambayo ilikuwa inatakiwa kwanza sisi tuyatekeleze and then yeye ayabariki, au tuyachukulie hatua kwenda kuyatekeleza, yeye abariki ili yaweze kutokea. Sisi tuna tatizo sana ndugu yangu, sisi tuna tabu tunaipata kwenye taifa letu, lakini matokeo yake yanakujaje? Kwamba kuna mambo ambayo unatakiwa uyasolve wewe mwenyewe kwa kuamua. Tunakaa tunapiga kelele, tunakaa na kusema Mungu yupo. Brother, Mungu yupo, Mungu yupo na Mungu anaweza. Lakini hebu tuanze kufanya sisi kwanza. Mungu anabariki jitihada. Yaani ni kwamba wewe unahitaji msosi, eh? Hauna chakula nyumbani, hauna chakula nyumbani, familia inahitaji kula na wewe huna moja wala mbili, shule yako labda pengine ni kama ni unga unga mwana, shule yako ni unga unga mwana. Sasa kama huna chakula ndani, ukae ndani tu, ukae ndani tu usubirie Mungu akuteremshie chakula. Ni kwamba kitu cha namna hiyo hakipo. Kitu ambacho kinamata ni kwamba hauna chakula and then unatoka mtembea bule si sawa na mkaa bule. Manake ni kwamba ukitoka kwa nia kwamba ninatoka naenda kutafuta, pamoja kwamba hujui unaenda kufanya kazi gani, lakini natoka naenda kutafuta nikiwa na maana kwamba nikikutana na kazi yoyote ile barabarani au huko kwa jamaa, mtu akanipa kazi naweza nafanya kwa ajili ya chakula. Sasa utatoka, ukitoka Mungu anabariki kila hatua. Umewahi kusikia kila hatua dua, eh? Manake ni kwamba unatoka kila hatua, Mungu anasema huyu mja wangu hana alichonacho ndani, ametoka maskini, na hana kazi anaenda kufanya. Sasa ngoja nimjalie yule rafiki yake ambaye anafanya kazi mahala fulani, hebu ngoja nimkumbushe. Utaona yule jamaa Mungu anamkumbusha. Sasa wewe utaona kama hutaona zile kashikashi za Mungu anazozifanya, lakini matokeo yako ni kwamba utaona yule jamaa anakupigia, bwana ndugu yangu vipi? Ah, safi eh. Ah, sasa uko busy sana? Hapana, siko busy. Sasa njoo, kuna issue moja nataka tugonge hapa. Au upeleke kwa wale bodaboda, madereva, kama ni dereva, au njoo bwana ushike deiwaka hivyo. Sasa sisi hili hatulioni, hatuamini katika kutoka, hatuamini katika kufanya. Sisi tunaamini katika kuomba sana. Yaani mtu kunapotokea magumu atakaa ndani na kusema Mungu atatusaidia, Mungu atatusaidia, Mungu atatusaidia. Hapana shehe. Mchungaji, we Shemasi wewe. Wewe Shemasi bwana hamna. Imamu wa msikiti hamna. Waliokula chakula kutoka mbinguni ni wana Israeli peke yao. Sisi wengine wote tutapiga kazi and then Mungu atatubariki kupitia hatua ambazo kupitia jitihada ambazo tumezitoa. Kwa hiyo nasema haya kwa sababu imekuwa ni kasumba ya Watanzania, imekuwa ni kasumba ya Waafrika. Ili swala la imani tumelishika sana, hata imefikia kipindi tunalikufuru sasa. Tunalikufuru, taifa linaenda ndivyo sivyo, wanaimani wanakaa na wao tena, au viongozi wetu wamepewa pesa, sijui wametishiwa, sijui wamefanyaje. Kusema ukweli tunashindwa ndugu zangu. Hebu semeni tu ukweli. Utasikia mtu akikaa kwenye nyumba za ibada akasimama pale mbele anakwambia hapana, anavunga mambo, anavunga mambo. Ukija ukaa naye pembeni anakwambia hapana, taifa letu tunakokwenda bwana sio hapa, tunahitaji Mungu tu atusaidie. Sasa ndiyo Mungu atakusaidia, umefanya nini wewe ili Mungu apitie hapo? Unataka Mungu ajionyeshe leo kwako? Yaani Mungu atoke mahali alipo atembee kwa mguu aje akupigania ukombozi wako brother. Fight for your freedom there, eh?
Pambana rafiki yangu, pambana. Mbona wazee wetu kule walipambana kutoka kwenye wakoloni wakafika wengine ndugu zangu, yani ni kwamba uhuru sio kitu rahisi sana kukipata sehemu yoyote ile, yani haijawa kitu rahisi kinamna hiyo. Watu wanakufa, watu wanatoka jasho, watu wanatoka damu, watu wanakuwa vilema, lakini kwa ajili ya vizazi, kwa ajili ya taifa. Ngoja nikwambie ndugu Mtanzania na ndugu Mwafrika, wewe ni mzalendo katika taifa hili. Shida ni kwamba hatujui kwamba sisi ni wazalendo. Wewe unataka ulipigania taifa lako wakati yakitokea maafa au vita, kwamba taifa lako limekuwa attacked na mataifa mengine, ndio utajigundua kwamba wewe ni mzalendo. Kwa sababu, kwa nini nasema hivi? Sasa hivi huwezi kujiona kwamba wewe ni mzalendo. Hata tunavyoongea hivi na watu wengine wanavyoongea, kwa sababu unakula, unaishi, unaanza kusema hebu wewe unaona umekula ugali wa mama, ugali wa baba, umekula ugali umeshiba, unaanza kusumbua. Hapana, wewe ni mzalendo ndugu yangu. Ni kwamba unatakiwa ulipiganie taifa lako kwa nguvu zako zote. Kama ni Mtanzania unatakiwa uwe Mtanzania kweli, upiganie bara lako kwa nguvu zako zote. Ni kwamba siku taifa lako likivamiwa na taifa nyingine, ndio utaona wanakuja viongozi wetu, makamanda wa jeshi nini, watakukamata wewe, utaruhusiwa kukimbia. Watakao kukimbia ni watoto na kina mama na wajawazito, kina mama wale wajawazito na wale wengangale wengine tutabaki nao. Na ukikamatwa sasa kwa sababu ya matatizo, utaambia wewe ni mzalendo nini na nini, utaanza kufundishwa na manyimbo ya zile chanja zile za uzalendo, huku una koki bunduki, silaha, unatembea vitani barabarani, yani hivyo tunaenda mwendo mdundo, unaenda kupambana. Sasa kwa nini usubirie mpaka hatua hiyo ya vurugu kulipambania taifa lako? Kumbe sasa hivi una uwezo wa kusema ukiona mambo yanaenda ndivyo sivyo kwenye taifa lako, unasema hapana, tusifike huko, hili ni taifa letu sote. Unapambana, unaambia viongozi wako, unaambia hapana, nyie mbona kama siwaelewi leo, mbona leo tutakuwa na kiongozi huyu, kesho utasikia amehama ameenda upande wa pili, ametutukana. Au kwenu na humu ndani nyie kuna mabaya? Msemeni, mustakabali wa chama ni nini? Mustakabali wa chama kwenye taifa ni nini? Tujue, tujue. Na kama ni wasaliti tuwajue, kwa sababu usaliti ni mwingi na usaliti hauachi mtu vibaya au mwachi mtu vizuri. Angalia juzi kuna msaliti mmoja akalikimbia, lakini akajikuta anatoa sifa kwa kumpaka mtawala mkubwa wake, akaharibu. Kwa usaliti sio mzuri ndugu zangu. Kwa kikubwa ni Utanzania kwanza, kikubwa ni Afrika kwanza. Hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo vinaweza vikiwa vizuri, yani taifa letu Tanzania likikaa vizuri ni kwamba vizazi. Siku hizi tunaangalia sana vizazi. Mimi sasa hivi sio sana, japokuwa bado ni kijana, lakini vizazi vyangu sasa, mimi sasa hivi kuna baadhi ya mambo ambayo tayari ninayo au naweza kuyafanya. Sasa kama taifa likiharibika zaidi ni kwamba kesho hawa ambao wanakuja ambao ni vizazi vyetu watakuja watakuta mambo magumu sana. Ndio maana nasema kwamba sasa hivi ndio muda wa kusema, ndio muda wa kufanya. Kama taifa liendi vizuri unasema tu. Yaani ni kwamba wale ambao wanafanya mambo yasiende vizuri, ukisema watabadilika, hawezi kubadilika kwa sababu wao wananufaika zaidi. Na sisi tuache ubinafsi. Sisi watu wa chini ni wabinafsi sana. Yaani wewe kupewa 10,000 unipoteza mimi kitu cha kawaida. Acheni, acheni. 10,000 hiyo sio thamani ya uhai. Yaani usilinganishe na uhai wa mtu, usilinganishe na mguu wa mtu kwamba unaweza kumvunja tu fresh. Hapana, acheni hivyo. Tunapigania taifa letu. Hili ni taifa letu sote. Pigana kwa ajili ya taifa lako. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu vibariki, tubariki sisi na bariki vizazi vyetu.